Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Akizungumza katika hafla ya kuwatunuku vyeo maafisa 10 kupitia ngazi mbalimbali ikiwemo ngazi ya makepteni, mkuu wa kikosi hicho Zanzibar, Komodoo Azani Msingiri, huko katika ofisi ya makao makuu ya KMKM Wete kisiwani Pemba, amesema ni vyema kwa watendaji kushirikiana katika kazi zao ili malengo ya kikosi pamoja na serikali yaweze kufanikiwa.
Yote tuko sawa sawa, hakuna alikuwa muhimu kuliko mwingine, sote umuhimu wetu unafanana. Kama ni 100 sote ni 100, kama ni 50 sote ni 50. Kwa hiyo tujitahidini tu kuona mambo yanakwenda vizuri, sababu KMKM ndio mlinzi wa wote. Sisi tunawalinda wote, watu wote visiwa vya Unguja na Pemba wanalindwa na KMKM kwa upande wa baharini. Kwa hiyo hapana budi kuona kwamba mashirikiano ya kila aina tupatiwe, kuhakikisha kwamba tunafanikisha mipango yetu na mipango ya serikali kwa ujumla, kuona mambo yanakwenda vizuri. Pia nitoe taarifa ndogo tu ya mwendelezo wa shughuli zinazoendelea sasa hivi kwenye upande wa serikali. Tuko kwenye swala zima la uandikishaji wa wananchi. Ningeshauri sana wale ambao tumewapa majukumu ya kusimamia kule, tunahitaji sana utulivu, tunahitaji utulivu. Mpaka sasa hivi hali inakwenda vizuri, taarifa tunazo viongozi, sababu ya mazingira alivyo, sote hatuwezi kwenda huko kama tugawane majukumu. Wale tuna jukumu la kule, taarifa zinakuja, hali inakwenda vizuri sana, utulivu umetamalaki. Kwa hiyo hatutegemei kutokee vurugu aina yoyote. Kwa hiyo hilo ningeendelea kusisitiza. Haya ni maagizo ya kamanda mkuu wa idara maalum SMZ ambaye ndio rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyekuwa na ushindi wa asilimia 76 pointi kadhaa. Kwa hiyo tujitahidini sana kuona kwamba tunalikamilisha hili kwa vitendo, na yeye Mheshimiwa Rais amefurahi sana. Jana niliongea naye usiku, hali ya huko akasema kwamba ninashukuru sana kama utulivu umetamalaki. Kwa hiyo hapana budi tujipongeze sisi kwa kutushukuru Mheshimiwa Rais. Hili naendelea kulisisitiza sana, tuwe makini swala zima la kusimamia wananchi, utulivu upatikane, kwa sababu haya ni maelekezo. Maana na simenti mara nyingi nyingi, sababu ni instruction from high authority. Zaidi ya hapo, tuwatakie mashirikiano kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, kati ya vikundi vile vya mkoa, tushirikiane na vikundi vinatoka ngazi ya taifa, basi tuonane sote ni wamoja. Hakuna sababu ya kuona huyu yuko chini wewe uko juu, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja. Tuwe na hayo mashirikiano mazuri, vikosi na vikosi. Hakuna kikosi kilokuwa superior kwa kikosi kingine. Vyote sisi tuko sawa sawa, vyote tuko sawa sawa, hakuna alikuwa muhimu kuliko mwingine. Sote umuhimu wetu unafanana.
Naye afisa mdhamini ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Thabit Othman Abdallah amewataka maafisa waliotunukiwa vyeo pamoja na maafisa wengine kuwa wazalendo kwa kujitolea kwa ajili ya kulitumikia taifa dhidi ya kuzuia magendo yanayoingia nchini.
Vyeo hivi pia viende vikajenge mioyo ya kuweza kuwasimamia askari wenzao ambao wako chini yao kwa huruma, lakini kwa uadilifu, lakini pia kwa utaalamu wa hali ya juu, ili kufika hatua kuweza kuitengeneza KMK kuwa imara zaidi. Lile la pili, naomba nichukue fursa hii kwa upekee kabisa kama msimamizi wa wizara kwa upande wa Pemba, ambapo wizara hiyo pia inasimamia idara zetu tano. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wa KMK. Naomba nimpongeze kwanza kwa kuona ipo haja ya kuendelea kila leo kuwaombea maafisa wake na makamanda wake kuweza kupata vyeo tofauti tofauti. Hajawahi kuwa mchoyo kwa jambo hili.
Nao maafisa waliotunukiwa vyeo Wameishukuru serikali kwa kuwapatia vyeo hivyo pamoja na kuahidi kuendelea kufanya kazi vizuri ili taifa liweze kufanikiwa.
Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tushukuru kutokana na renki tulizovaa, basi katika maisha yetu ama kazi zetu tutakazoendelea nazo, basi tushukuru kwanza kwa kuongeza uzalendo. Kama tulikuwa tuna 100%, basi siku hizi kuna wataalamu wanasema kuna asilimia zinazidi mpaka 100. Kwa hiyo uzalendo wetu tunatakiwa tuongeze.
Kwa uwezo wa Allah tunashukuru, tutakuwa pamoja naye na tutafanya kazi kwa jitihada zake zote, majukumu yote atakayotupa tutayafanyia kazi na tutayatendea kazi. Tuko pamoja na yeye, tutashirikiana kikazi.
Nitafanya kazi kwa ufanisi, nitawasaidia kwa mujibu vile ninavyojua katika taaluma yangu na wengine kama ilivyokuwa zamani, na sasa hivi nitazidi kasi badala ya kasi ya mwanzo.
Katika hafla hiyo waliotunukiwa vyeo ni makepteni wawili, LCDR 7 pamoja na CDR 1.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.